Habari za wakati huu mtazamaji wa TV1 popote pale ulipo, karibu katika TV1 Habari. Jina langu naitwa Agnes Skaonga. Kabla ya kuletea taarifa yetu ya habari, hebu kwanza tupate vichwa vya baadhi ya habari zetu kwa siku ya leo. Rais Dr. John Pombe Magufuli awataka viongozi wa Benki Kuu nchini kutengeneza mfumo utakaowawezesha wananchi kupata mikopo kwa riba nafuu.
Yajikite zaidi katika kuwakopesha wananchi badala ya kufanya biashara na serikali tu.
Afrika ya Kati kwa kushirikiana na vikosi vya walinda amani wa Umoja wa Mataifa vyaongeza ulinzi katika mji mkuu wa nchi hiyo Bangui. Na Korea Kaskazini yafanikiwa kufanya majaribio mawili ya ulipuaji wa kombora katika pwani ya ukanda wa Mashariki. Moja kwa moja mtazamaji, tunaanza na habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewataka viongozi wasimamizi wa Benki Kuu nchini kuhakikisha wanatengeneza mfumo maalum utakaowawezesha wananchi kupata mikopo kwa riba nafuu. Rais Magufuli amesema hayo katika kilele cha maadhimisho ya miaka 50 ya Benki Kuu na kusema kuwa iwapo wananchi wengi watashiriki katika shughuli za kiuchumi, taifa litajipatia maendeleo.
Uwepo wa riba kubwa za mikopo inayotolewa na taasisi za kifedha zikiwemo benki ni moja ya changamoto zinazowasumbua Watanzania wengi na kuwafanya kushindwa kushiriki katika shughuli za kiuchumi. Hali hii imewafanya wengi kushindwa kukopa kwa hofu ya kushindwa kulipa madeni yao.
Hiyo inatokana na watu wenye mabenki kujali hasa maslahi yao bila kujali maslahi ya wananchi.
Kuhusu swala la mikopo, kama rais amesema masharti yapunguzwe, lakini masharti yanapunguzwa, lazima uwe na chombo ambacho hakihamishiki, labda kama nyumba. Sasa nyumba kama iko Tandale ambapo hakuna hati, hakuna nini, huwezi kupata mkopo.
Katika kilele cha maadhimisho ya miaka 50 ya Benki Kuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anaiona changamoto hiyo na kuagiza mamlaka hiyo kushughulikia adha hiyo.
Inawezekana mabenki mengi hayajali sana kuwakopesha wananchi walio wengi hasa vijijini, kwa sababu imekuwa ni kawaida kwa mabenki kufanya biashara na serikali kwa kupitia treasury bills. Hili nalo wewe kama msimamizi mkuu unaweza ukaliangalia na likafanyiwa kazi, ili mabenki haya ambayo sasa yako 54 yajikite zaidi katika kuwakopesha wananchi.
Rais ambaye ameonyeshwa kuridhishwa na mafanikio ya kiutendaji ya benki hiyo tangu kuanzishwa kwake, amesisitiza pia mamlaka hiyo kuhakikisha benki zote nchini zinasogeza huduma karibu na wananchi.
Fedha zinafanya shughuli zake mijini, wakati Watanzania wengi takriban 70% wanaishi vijijini. Wito wangu kwa Benki Kuu, zihimizeni taasisi za fedha ikiwemo mabenki, makampuni ya bima na hata mifuko ya hifadhi kupeleka huduma zao vijijini.
Profesa Benno Ndulu ni gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Anaeleza mafanikio yaliyopatikana tangu kuanzishwa kwa Benki Kuu.
Katika kipindi chote cha maisha yake, Benki Kuu ya Tanzania imejiendesha yenyewe kifedha bila kuwa mzigo kwa bajeti ya serikali. Leo hii kimtaji, Benki Kuu ya Tanzania inahesabika katika mojawapo ya zilizo na hali nzuri barani Afrika.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amesisitiza kuimarishwa kwa thamani ya shilingi ya Tanzania dhidi ya fedha za kigeni.
Moja ya njia hizo ni kudhibiti matumizi ya fedha za kigeni, dollarization wengine wanaita hivyo, hapa nchini. Lakini pia jambo hili limekuwa likizungumzwa mara nyingi, lakini hakuna hatua mahususi zilizofanyika.
Benki Kuu ya Tanzania ilianzishwa mnamo mwaka 1966 ikiwa na jukumu kubwa la kuandaa na kutekeleza sera ya fedha inayolenga kudhibiti mfumuko wa bei, kutoa sarafu ya nchi, kusimamia benki na taasisi za kifedha ikiwemo kuhifadhi akiba ya nchi. Deogratias Maro, TV1 Habari, Dar es Salaam.
Mbali na hayo, mtazamaji, wakazi wa jiji la Dar es Salaam katika maeneo tofauti wameiomba mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASCO kuziba mabomba ambayo yamepasuka, hali inayopelekea adha kubwa kwao.
Maji ni muhimu kwa maisha ya binadamu yoyote duniani. Endapo yatatumiwa ipasavyo, yanaleta manufaa na maendeleo kwa jamii nzima. Unapopita maeneo mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam, utakutana na hali hii. Hii ndiyo changamoto anayokutana nayo kutokana na mabomba mengi kupasuka, hali inayopelekea adha kwa watumia vyombo vya moto na watembea kwa miguu.
Kero kwa watoto kama hivi sasa hivi nimetoka kuwatoa watoto hawapo au katika maji pale.
Tumeripoti muda mwingi na kila siku wanakuja, mwisho juzi wamekuja na wanatengeza leo, kesho nazibuka tena.
Kitu kwa tunapenda waje wafanye marekebisho, tunapata adha kama hivi unavyoona gari kupita hapa, bodaboda shida.
Usumbufu upo, magari yanapita kwa shida kama unavyoona. Pia wananchi wanapita kwa shida na ndio njia kubwa hii.
TV1 Habari ikataka kujua, je, mamlaka husika ina taarifa juu ya changamoto hii na chanzo hasa ni kipi?
Tatizo la uvujaji ambayo tunaliona katika maeneo mengi ya jiji Dar es Salaam linasababishwa na ongezeko la maji la mtambo wa Ruvu Chini ambao uko kwenye majaribio. Tumewasha mtambo ule kama tunavyojua kwamba ulikuwa uko katika upanuzi kwa muda mrefu, na sasa tuko katika majaribio kabla hatujakabidhi rasmi, kabla mkandarasi hajatukabidhi rasmi kwa serikali.
Mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASCO kwa sasa inazalisha maji lita milioni 450, lengo likiwa ni kufanya tatizo la maji liwe ni historia kwa wananchi. Je, wanaitatua vipi kero hii?
Tuna mikakati mingi ambayo tunaifanya. Tuna vikosi ambavyo viko vinafanya kazi masaa 24 katika kila kituo au katika kila kanda. Tuna kanda 10, yani maeneo mfano Kinondoni, Ilala, vituo vyetu kwa hiyo ambavyo vinaripoti leakage au uvujaji.
Takwimu zinaonyesha kuwa maji ambayo hupotea asilimia 55 yalipotea kwa mwaka jana pekee, ambapo kwa mwaka huu miezi mitano iliyopita asilimia 47 zimepotea. Kutokana na upotevu wa maji imepelekea hadi kuathiri miundombinu ya barabara. Hali hii inatokana na kupasuka kwa mabomba ya maji safi. Mimi ni Saumu Juma wa TV1 Habari.
Naam, katika kutekeleza agizo la Rais Magufuli la kuitaka kila halmashauri kuhakikisha ifikapo mwisho wa mwezi Juni mwaka huu inamaliza changamoto ya madawati shuleni, halmashauri ya manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza imeanza kusambaza madawati 2600 katika shule za msingi za umma zilizopo katika halmashauri hiyo.
Ni katika karakana ya shule ya sekondari ya wavulana Bwiru Ufundi inayotumika kwa ajili ya kutengenezea madawati ya halmashauri ya manispaa Ilemela mkoani Mwanza. Wakiwa katika harakati za kutekeleza agizo la Rais, mafundi hawa kila mmoja yupo bize kuhakikisha anatimiza wajibu wake. Mpaka sasa wamekwisha tengeneza madawati 2600 kati ya madawati 9088 yanayohitajika katika shule zote 74 za msingi za umma zilizopo katika halmashauri hiyo. Je, zoezi hili linaendeleaje ikiwa zimebaki siku chache kutimiza ahadi ya Rais?
Upo mkakati wa kutengeneza madawati yote na kwa sasa yaliyo tayari ni 2600.
Madawati, meza na vitendea kazi vyote vile ambavyo wanafunzi na walimu wanatumia kwa kutolea elimu vitumike kwa ajili ya elimu.
Elias Kaboja ni mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Bwiru Wavulana Ufundi, anaelezea baadhi ya changamoto ndani ya karakana hiyo.
Najua sasa zoezi la madawati linafanyika sehemu zote Tanzania. Kwa hiyo suppliers wa mbao wanapata shida. Kwa hiyo kuna muda ambao zinapungua au zinaisha, inabidi tusubiri tena. Kwa hiyo tunapoteza siku badala ya kuwahi kumaliza.
TV1 Habari imezungumza na baadhi ya vijana wanaotengeneza madawati hayo. Wamesema agizo la Rais limekuwa na faraja kwao, kwani wamejipatia ajira.
Saizi angalau tunaweza kujikimu katika matatizo yetu ya nani ya maendeleo. Mfano saizi na uhakika wa kuacha hata matumizi katika familia zangu.
Sasa hivi angalau tumekuwa na ajira, tunafanya kazi vizuri na tunaweza kujikimu.
Zoezi hili la utengenezaji madawati katika wilaya ya Ilemela imeanza Mei 7 mwaka huu, ambapo mpaka sasa madawati 2600 yamekwisha tengenezwa kati ya madawati 9000 yanayohitajika. Ripoti ya Husna Mlanzi, TV1 Habari, Mwanza.
Kwingineko, mtazamaji, kijana mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 18 ambaye utambulisho wake haujafahamika mara moja ametelekezwa na nduguze katika hospitali ya wilaya ya Mbozi mkoani Songwe tangu mwezi Novemba mwaka 2015.
Wilaya ya Mbozi ni miongoni mwa wilaya mkoani Songwe ambayo inatajwa kuwa na matukio ya ukatili wa mara kwa mara kwa watu wenye makundi maalumu.
TV1 Habari ikataka kupata ufafanuzi kutoka katika uongozi wa hospitali hiyo ambao wamebainisha kuwa kijana huyo aliachwa hospitalini hapo na watu wanaodhaniwa kuwa ni nduguze katika mazingira ya kutatanisha.
Mwezi wa 11 mwaka 2015 tulipokea mtu ambaye ametelekezwa, ambaye ni mlemavu, ambaye haongei. Kwa hiyo sisi hapa tukamhifadhi na tukajitahidi kufanya jitihada nyingi za kupeleka taarifa vijijini kwa wenyekiti na watendaji na kuulizia kama kuna mtu yoyote ambaye amepotelewa na ndugu au kijana wa namna hiyo, lakini kwa bahati mbaya hamna aliyejitokeza.
Kaimu afisa muuguzi katika hospitali hiyo anabainisha kuwa hilo sio tukio la kwanza na kwamba kumekuwa na tabia hizo miongoni mwa baadhi ya wananchi, hali ambayo imekuwa changamoto kubwa kwa wauguzi.
Kwa sababu hatuna chumba maalum cha kuhifadhi wagonjwa wenye ulemavu wa akili, kwa hiyo tunamweka tu wodini ili tu apate maradhi. Kwa hiyo tunamhudumia kwa chakula, mavazi, tunamuogesha kwa sababu hawezi chochote, hawezi kula wala hawezi kuongea, hawezi kitu chochote.
Je, yapi ni maoni ya wananchi wilayani Mbozi juu ya swala hilo?
Nasikitisha na hizi tabia za watu kuweka watu ndani, sasa kwenye ulemavu. Na maana serikali watoe elimu ya kutosha kwa sisi wananchi.
Sasa wengine wanasema pengine huyu ni msukule, jambo ambalo kwa sisi hatuwezi tukaamini.
Kijana huyo hivi sasa anahifadhiwa wadi moja na wagonjwa wengine, kwani hospitali hiyo haina wadi maalum kwa ajili ya wagonjwa wa akili.
Ndugu, jamaa na marafiki, kwa yoyote ambaye anamfahamu huyo mtu basi aweze kujitokeza ili tuweze kumnusua katika hii hali ambayo yuko nayo hapa, kwani ni mazingira hatarishi kwa yeye mwenyewe na watu pia wengine ambao wanamzunguka.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka ofisi ya ustawi wa jamii wilayani hapa, matukio ya unyanyasaji kwa watu wenye ulemavu hususan watoto yameongezeka hadi kufikia 70% kwa kipindi cha mwaka mmoja. Nikiripoti kutoka wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, mimi ni Laudens Mkonda, TV1 Habari.
Na mamlaka ya mawasiliano kanda ya kaskazini imewataka mafundi simu wanaoflashi simu kuacha kazi hiyo mara moja, kwani matengenezo wanayoyafanya huchangia simu kuwa ya bandia, hivyo kupelekea wenye simu hizo kuingia katika zoezi la uzimwaji wa simu bandia.
Imezoeleka kila mwenye simu anapoona simu yake ina shida hupeleka kwa fundi kwa minajili ya marekebisho, ambapo ikishindikana simu hiyo huflashiwa na mafundi na kuwekwa mfumo tofauti na mfumo wa asili wa simu husika, ambapo inakuwa haijulikani na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Utaratibu huo wa kiufundi ndio unailazimisha TCRA kuwatolea mwito mafundi simu kuachana na kazi hiyo, kwani inasababisha usumbufu kwa wananchi, ambapo imefahamika kuflashi simu ni kosa la jinai katika kifungu cha 135 cha sheria.
Fundi hatakiwi kuiflash simu kwa sababu kuflash simu ni kutoa ile system ya kwenye ile simu.
Wananchi ndio watumiaji wa vifaa hivyo vya mawasiliano. Je, wanasemaje?
Kuwa na simu yako original ikawa na tatizo ukaipeleka kwake akaiflash na ukaendelea kuitumia, fundi anakuwa na nafasi yake katika kumsaidia mteja.
Hawatakiwi kuflash mafundi simu, lakini kama mtu simu yake ni original na inaonekana ni original, kama imepata tatizo inastahili kuflashiwa.
Je, mafundi wa simu wana lipi la kuzungumza kufuatia agizo hilo?
Hakuna mtu mwenye leseni kwamba utajua kwamba anatumia kifaa fulani ambacho kinatoa data kwenye TCRA ukajua. Kwa hiyo simu zitakuwa zinaangukiwa, sababu mtu hawezi kuona pesa hii haiachi.
Ni ipi kauli ya TCRA kwa jamii?
Kutokana na sheria ya Electronic and Postal Communication au EPOCA ya mwaka 2010, kuflash simu ni kosa la jinai.
Mamlaka imekumbushwa kuwa kwa mtu yeyote atakayeendesha au kutoa huduma matengenezo ya simu bila kuwa na leseni kutoka TCRA atakuwa anafanya kosa na hivyo kupigwa faini isiyopungua shilingi milioni 5 au kwenda jela kwa muda usiopungua miezi 12 au vyote kwa pamoja. Ripoti ya Jane Edward, TV1 Habari, Arusha.
Na siku chache mara baada ya kuripotiwa taarifa za kuibuka kwa ugonjwa usiofahamika ambao umesababisha vifo vya watu 7 na wengine 21 kujeruhiwa wilayani Chemba na Kondoa mkoani Dodoma, serikali imeagiza ofisi ya mkemia mkuu wa serikali kutoa majibu ya haraka ya ugonjwa huo ili kuondoa taharuki kwa wananchi.
Ugonjwa huo ulianza kuikumba familia moja ambapo watu 9 waliugua wakitokea kijiji cha Mwakisabe kata ya Kimaha wilayani Chemba, na baadaye wagonjwa wengine kuanza kugundulika katika vijiji vya karibu wilayani humo na baadaye Ubembeni wilayani Kondoa. Kufuatia sintofahamu na taharuki juu ya ugonjwa huo, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu anafunga safari hadi katika kijiji cha Mwakisebe wilayani humo na kutoa agizo la kutafutwa kiini hasa cha ugonjwa huo.
Kinachotuumiza kichwa, tatizo ni nini? Na tunataka tuzuie wananchi wengine wasipate tatizo hili haraka iwezekanavyo.
Waziri huyo wa afya anawataka wananchi kutokuwa na hofu, kwani bado serikali inaendelea kutafuta ufumbuzi wa tatizo hilo.
Kuna watu waliniambia, "Mheshimiwa, tunatuma wataalamu Jumatatu." Nikamwambia hapana, watu wanakufa, serikali ya Magufuli haiwezi kukaa mpaka Jumatatu nyie ndio mwanze safari.
TV1 Habari imezungumza na baadhi ya wananchi. Ni ipi mitazamo yao?
Mimi pamoja na familia yangu tumekula ile nyama. Mimi nina familia ya nyumba tatu, lakini wote wamekula ile nyama na hakuna mmoja hata mmoja aliyodhurika na ile nyama.
Tumesikitika sana kutokana na tukio hilo. Ni nyumba moja wale waliokula ile nyama pale, lakini watu wote kwenye kijiji hiki ambao wametumia hiyo nyama hawakupata tatizo lolote, na hiyo nyama tunahisi ilikuwa ni nzuri na haina tatizo lolote kwa sababu imepitia kwenye vipimo vya kitaalamu.
James Charles ni mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma. Anadai kuwa ugonjwa huo hauhusiani na ulaji wa nyama ya ng'ombe.
Hawana uhusiano wowote wa ugonjwa na kula nyama, hawajala nyama. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba nyama ile haikuwa na tatizo, lakini hatuwezi tukasema pia kwamba ugonjwa huu unatokana na nyama kwa sasa hivi mpaka vipimo vitakapokamilika.
Ikiwa chanzo cha ugonjwa huo bado hakijajulikana, serikali kupitia mamlaka husika imeombwa kufanya jitihada za haraka ili kupambana na ugonjwa huo ambao unaendelea kuumiza vichwa vya wananchi. Ripoti ya Michael Msilo, TV1 Habari, Chemba, Dodoma.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka Dodoma inakamilisha habari za kitaifa. Ni wasaa wa habari za Afrika. Serikali ya Afrika ya Kati kwa kushirikiana na vikosi vya walinda amani wa Umoja wa Mataifa MINUSCA wametangaza kuongeza ulinzi na udhibiti katika mji mkuu wa nchi hiyo Bangui pamoja na miji mingine miwili ya taifa hilo kufuatia machafuko yaliyoibuka Jumatatu hii ambayo yamesababisha vifo na majeruhi.
Hatua hiyo inafuatia machafuko yaliyoanza Jumatatu na kusababisha vifo vya watu 16, ambapo jamii ya wafugaji wa kabila la Fulani wamekuwa wakipambana kwa risasi na wanamgambo wa Kiislamu wa Seleka. Haya yanajiri wakati taifa hilo likijipanga kurejesha hali ya utulivu kufuatia machafuko ya kidini yaliyodumu kwa zaidi ya miaka 3 na kusababisha zaidi ya watu nusu milioni kuyahama makazi yao. Duru za usalama kutoka mji wa kaskazini wa Kaga Bandoro zimearifu kuwa watu 16, wengi wao wakiwa wafugaji wa kabila la Fulani, wameuawa kwenye machafuko hayo, ambapo watu wengine 20 wamejeruhiwa. Mapigano hayo yalianza Jumapili jioni ambapo yamedumu kwa siku 3, suala ambalo limeilazimisha serikali ya nchi hiyo kwa pamoja na vikosi vya MINUSCA kuongeza udhibiti ili kutuliza hali ya mambo katika maeneo yenye machafuko.
Kwa upande wa habari za kimataifa, Korea Kaskazini imefanikiwa kufanya majaribio mawili ya ulipuaji wa kombora kutoka katika pwani ya ukanda wa Mashariki. Jaribio la kwanza linasemekana halikufanikiwa ambapo lilisafiri umbali wa kilomita 150 kabla ya kutua baharini.
Makombora hayo mawili yamefyatuliwa katika uwanda wa vita uliopo eneo la pwani ya mashariki ya nchi hiyo. Jaribio la mwanzo la makombora hayo lilifeli ambapo kombora lililofyatuliwa likilengwa kusafiri umbali wa kilomita 150 lilishindwa kufikia shabaha na hatimaye kuangukia baharini. Katika majaribio ya makombora hayo, jeshi limesema makombora yaitwayo Musudan yamefanikiwa kusafiri umbali wa kilomita 400. Korea Kaskazini ambayo inadaiwa kuunda silaha za nyuklia imekatazwa na Umoja wa Mataifa kufanya majaribio ya makombora hayo, lakini nchi hiyo imekuwa ikikiuka maagizo hayo ya Umoja wa Mataifa mara kadhaa.
Na nchini Pakistani katika jimbo la Kashmiri, si ruhusa kwa daktari mwanamume kumhudumia mama mjamzito wakati akilea ujauzito, hata wakati wa kujifungua. Suala hilo pamoja na mambo mengine limesababisha idadi ya vifo vya mama wajawazito kuongezeka.
Zewer Jan ni mhudumu wa afya katika eneo la Sharda jimboni Kashmir. Anasema eneo hilo lenye wakazi 17,000 lina daktari mwanamke mmoja tu. Anasema eneo hilo linakabiliwa na uhaba wa watumishi wa afya ya uzazi, suala linalochagiza ongezeko la vifo vya mama wajawazito. Waangalizi wa afya wanasema kuwa katika jimbo hilo watoto 54 kati ya 1000 huzaliwa kabla ya wakati. Jahangir Lone, mkazi wa eneo hilo, ametoa ushuhuda akisema kuwa dada yake alipoteza uhai wakati akijifungua kwenye kliniki moja eneo la Sharda kutokana na kukosa huduma. Ripoti ya shirika la Save the Children ya mwaka 2014 inaonyesha kuwa Pakistan ina idadi kubwa ya vifo vya watoto wachanga, ambapo idadi ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati kati ya watoto 1000 imefikia asilimia 40.7.
Mwisho wa habari za kimataifa, mtazamaji. Punde tutarejea kwa taarifa zaidi, endelea kuwa nasi.